Tuna wasaidizi wawili. Msaidizi namba moja ni Bwana Abdalla Kazika ambaye ni katibu wa wilaya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu. Amka usalimie.
Uchungu wa mwana, samaki mkunje. CCM oye! Wazazi oye! Samia oye! Naitwa Abdallah Kazwika, katibu wa Chama cha Mapinduzi Kasulu, msimamizi msaidizi kwenye uchaguzi huu.
Wasalimie wajumbe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
CCM oye! Kigoma oye! Mama Samia oye! Chungwa mwana, samaki mkunje. Ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma. Kwa majina naitwa Hanafi Hassan Msabaha, mkuu wa wilaya ya Uvinza. Nimeteuliwa na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huu nikishirikiana na wenzangu. Tutasimamia uchaguzi huu kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa mujibu wa katiba zetu, katiba yetu ya CCM, mimi ndiye mlezi wa jumuiya zote kwenye mkoa. Mnakaa kwa miaka 5 mpaka inaisha, hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo mnakuwa watu ambao mpo kwa ajili ya maslahi. Niwaombeni ndugu zangu, kwa sababu huu uchaguzi ni wa mwisho kwenye jumuiya. Naomba viongozi mtakaowachagua kwanza wawe makini kichwani, matendo na kauli. Tafuteni kiongozi anayetokana kutoka kwenye utashi wenu wa mioyo yenu. Kusiwepo na shinikizo kutoka nje. Chagueni nyinyi wenyewe.
Ngapi tunayo? 496 kati ya 611. Haya, tunaanza nafasi ya mwenyekiti. Nafasi ya mwenyekiti wa wazazi mkoa, wagombea wapo watatu.
Uchungu wa mwana. Mwenyekiti wa kikao, kwanza nashukuru nimefika mbele ya wajumbe hawa, kwa heshima ninawaomba kura zao, na mimi nina imani kwa kuwa nimefunzwa katika malezi ya uadilifu, misingi ya uongozi, tabia njema, najua sasa ni wakati wangu wa kuitumikia jumuiya. Nimekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa vyuo vikuu kanda ya kaskazini, nikishika Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga mwaka 2014-15. Nimekuwa mlezi wa klabu Magufuli mkoa wa Kigoma, klabu iliyokuwa bora kabisa ya pili Tanzania baada ya ile ya Mwanza. Lakini hata hivyo mpaka leo ni mlezi wa shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi. Naomba niseme niko mbele yenu kuwaombeni kula. Mimi ni mzoefu wa uongozi kwa sababu nimelelewa katika maadili haya, lakini pia mimi ni mwalimu. Nimefundishwa haiba ya mdomo na haiba ya mavazi kwa ajili ya ustaarabu wa maisha ya watu. Nalea watoto kwa kuwa ni mwalimu, nina imani kuwafundisha watoto 100 wasiojua kusoma na kuandika, sitashindwa kuisimamia jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma.
Mpaka sasa tuna taarifa tulionayo, tuna wajumbe 499. 499. Kama kuna mjumbe hana uhakika kama amejiandikisha, ni vizuri akaenda kwenye ile meza ya sekretarieti pale. 499 kutoka kwenye 611.
40, 43,
44, 45, 47,
6, 48.
Sakina Saidi Karabea amepata kura 78, makofi kwake. Kwa nafasi hii namtangaza ndugu Amos Nashon Kidudu kura 384. Ndugu Kidudu ndio mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma.
Kimsingi ni washukuru kwa kazi ambayo tumeifanya tangu majina yalipotangazwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, na mwisho tumehitimisha zoezi la uchaguzi leo kwa jumuiya. Na kimsingi kitabu cha Methali ndio kinasema kula kukomesha mashindano, na walioamua ni ninyi wajumbe. Kimsingi ninawashukuru sana, mmetumia nafasi yenu kwa haki. Ushindi mlionipa ni jaribu kwangu. Kura 384 ni msalaba. Lazima nikubali kutumika. Tafsiri yake ni kwamba hakuna anayeweza kumshika upepo wa kisiasa wakati wote. Nisipofanya mnavyotaka ninyi, kura hizi hizi ndio utakuwa mlango wa kutokea 2027. Lazima nikubali. Nilisema na nitatekeleza. Nimekubali kuwa punda kama nilivyoahidi. Mimi niwaombe sasa tutandue matanga, msiba umeisha. Turudipo nyumbani, twende kwa upendo, tuimbe mshikamano, tuimbe ujamaa. Lakini tunapoimba ujamaa, msicheze ubepari, msituchonganishe, mtulee, tutafika mbali. Na Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, awalinde. Mrudipo nyumbani, heri na baraka, mrudipo nyumbani ziwe nanyi. Najua wapo wanaotoka mwambao wa maji, wanaotoka barabara zenye mabonde, milima. Tunatamani kusikia wote mmefika salama. Kwa kusema haya, mtumie nafasi hii sasa kufunga mkutano huu mkuu wa jumuiya ya wazazi mpaka hapo tena tutakapokutana. Niwatakieni kila la heri, asanteni sana.